Mkuu wa Mkoa, masuala ambayo yatajadiliwa kwa siku ya leo ambayo tumepropose yaweze kufundishwa siku ya leo ni masuala ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Hii tumeiweka kwa sababu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu ni mkoa wenye fursa nyingi sana ambazo pengine tunaona kama halmashauri kuliko kuwa tunaendelea kuwaza kukusanya mapato kutoka kwenye miradi ya vyoo, sijui kutumia mabafu, sijui kutumia nini, tukasema sasa bora watu wajengewe uwezo wa namna ambavyo wanaweza kufanya biashara, lakini namna ambavyo wanaweza wakaingia ubia kama halmashauri ama taasisi kuingia ubia na watu binafsi katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza mapato katika mkoa wetu. Lakini eneo lingine ni eneo la rushwa na uadilifu, kama ambavyo tunaona ni eneo ambalo ni muhimu katika utekelezaji wa majukumu yetu. Lakini eneo lingine ni masuala ya ugonjwa wa ukimwi. Mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa ambayo bado rate ya maambukizi ni kubwa. Tukasema basi tupate fursa ya kusikia mtaalamu atupitishe ili watu wajue kwamba hili jambo bado lipo na hatua mbalimbali ziendelee kuchukuliwa. Lakini kuna eneo lingine la maandalizi, namna ambavyo mtumishi wa umma anapaswa kujiandaa kustaafu. Wakati tu anaanza kazi basi ajipange kwa kujiandaa kustaafu. Tutasikia kwa sababu tutakuwa na muda wa mjadala, tutaona watu waliojipanga kujiandaa kustaafu na watu ambao hawajui kama watakuja kustaafu, na tutaona namna ambavyo wamejipanga. Lakini kuna masuala lingine ambayo atatupitisha wenzetu wa BOT ni masuala ya dhamana za serikali, hizo masuala ya hati fungani na fursa ambazo zipo ambazo sisi kama watumishi tunaweza kuzipata. Lakini tuna eneo lingine, tuna masuala ya afya ya akili pamoja na masuala ya stress management. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili eneo ni eneo tumeona ni eneo muhimu sana, ni eneo ambalo linasumbua sana hasa kwetu sisi watumishi. Hili eneo hili watu wanafikia mahala mpaka kwa kujiua, kujizuru, kufanya mambo mbalimbali kutokana na namna ambavyo wanashindwa kumanage stress za kiutumishi, stress za kifamilia na stress za mambo mengine mbalimbali ambayo yapo. Maanake akiweza kumanage akakaa sawa sawa kiakili, sisi tunaamini mtumishi huyu anaweza akaongeza productivity na mafanikio yanaweza kuwa makubwa katika kutimiza malengo yetu. Lakini eneo la mwisho ni masuala ya itifaki. Tukasema tupate pia mtaalamu ambaye atufundisha masuala ya itifaki. Kwa umoja wetu na wingi wetu huu tutakuwa tunajua sasa kiitifaki mambo yanakwendaje. Kwa hiyo yuko mtaalamu ambaye atatupitisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mafunzo haya ni mafunzo ya awali. Sekretarieti ya mkoa itaendelea kuandaa mafunzo na tunaamini kupitia mafunzo haya leo tutapata inputs ambazo zitatusaidia katika kuandaa mafunzo bora zaidi. Na tunatamani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mambo yatakwenda kama tulivyopanga, tunatamani mafunzo yajayo basi yasifanyike siku moja, tufanye at least wiki moja, na tukijaliwa na Mwenyezi Mungu basi tutafute mahala pengine pa kwenda kuyafanyia mafunzo haya kuliko mazingira haya haya ambayo ya kazi haya ambayo tunafanyia humu ndani. Kwa hiyo tumejipanga hivyo na tunaamini mambo haya yatawezekana. Lakini kwa leo kwa sababu tunaanza, tuanzie hapa tupate hizo inputs, halafu tutajipanga vizuri. Tunaangalia kama tunaweza tukabebana, tukabeba hata Matema Beach kule ama wapi, popote unaona panafaa kwa jinsi ambavyo watashauri, si ndio watumishi jamani? Au mnataka twende wapi? Twende Zanzibar? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo yote haya yanazungumzika, tunaweza tukayajadili tukakubaliana nini cha kufanya, ili tu sisi tunachokitaka tukienda kwenye mafunzo tukirudi, basi uwezo wa kutekeleza majukumu uweze kuongezeka na malengo yetu yaweze kutimia. Lakini watu wakiwa wanapigia mfano mkoa, basi waweze kupigia mfano mkoa wetu wa Songwe katika kutekeleza majukumu ambayo tuko nayo. Kuhakikisha kwamba tunaungana kwa pamoja na tunahimiza umoja na kushirikiana miongoni mwetu watumishi wa umma, lakini kuendelea kubebeana mizigo na kusaidiana katika kutekeleza haya majukumu, kwa sababu sisi tunaamini tukisaidiana tunaweza tukafika mbali zaidi kuliko kuwaziana yaliyo mabaya, kuwekeana mitego, sababu kuna wengine anaona raha tu kumwekea mitego mwenzie akiharibikiwa, Roho yake inafurahi. Kuna mtu yani akiona tu mtu una furaha kwenye shughuli zako, kwenye utumishi wako wa umma, kwake yeye hiyo ni kero na inamsumbua sana. Lakini akiona unahangaika atajifanya kiunafiki kusympathize na wewe, kumbe wala hayuko pamoja na wewe, anafurahia na anachekelea jinsi ambavyo unaharibikiwa. Na kimsingi hata ukiharibikiwa bado ile check number yako haiwezi kuhamia kwake. Bado mshahara anaopokea ataendelea kupokea huo, na kile kinachomstahili ataendelea kupokea hicho na sio vinginevyo. Kwa hiyo kubwa tunaendelea kusisitiza ni kwamba tuendelee kushikamana, tuendelee kusaidiana. Unapomwona mwenzio anakaribia kuharibikiwa, mshauri ili